Hebana, hii ni Global TV Online. Jina langu ni Romy Jos ambaye nakuletea update siku ya leo. Mimi ni nahodha wako ambaye kila siku linipa jukumu la kukuniamini na kukuletea habari. Basi leo nakuletea hili hapa habari kuhusiana na Bill Nenga, Bill Nas. Idris anamwambia yeye ni kamseleleko, na hata Baba Levo pia alishamwambia yeye ni kamseleleko, lakini leo Bill Nas amewekea picha akiwa amepiga na mtoto na akiwa anamwangalia yule mtoto kwa makini. Kumbuka kwamba hapo nyuma, siku za nyuma zilizopita, kwamba Bill Nas alikuwa anahusishwa na issue ya yeye kuachana na Nandy, lakini pia tukumbuke tena nyuma yake hilo kulikuwa na tukio kubwa ambalo Bill Nas alimvalisha pete ya uchumba Nandy ama Faustina ama Nandela ambaye ni African Princess, yeye kwa jinsi anavyojiita ni Nandy the African Princess. Lakini Bill Nas hajaandika kitu chochote kwenye hii post yake, na ameandika tu, ameweka tu comment, I mean emoji za mikono kama anashukuru, alafu ametag hii account inaitwa Nengatronics. Lakini watu wakawa wanajiuliza hii Nengatronics maana yake nini, na comments zimekuwa ni nyingi sana. Juma Lokole amemwambia wanataka kutudanganya nini yani kijana. Lakini Ben Paul pia ameachia comment akamwambia tunaomba upost na video, tunataka kuona kama mtoto anakuogopa yani. Lakini hapo nyuma Bill Nas pamoja na Nandy washawekewa matani kibao sana na Idris Sultan kwamba mmeachana hivi na hivi. Wao wenyewe hakuwahi kuweka approximation words kwamba mimi na Nandy bwana leo tumeachana, lakini walikuwa wanaekeana tu vijembe. Mara Bill Nas aseme jamani wanaume tafuteni pesa, mara Nandy mwenyewe aseme wanaume tafuteni pesa ili muweze kujiamini. Unajua vitu kama hivyo. Lakini watu wakawa wanajiuliza kwamba Bill Nas amepata mtoto. Je, ni kwamba Nandy aligundua kwamba Bill Nas ana mwanamke mjamzito ndio imesababisha Bill Nas na Nandy kuweza kuachana? Lakini jibu kamili mimi na wewe hatuna, ila comments nikisoma ni nyingi sana. For instance, huyu SJ anamwambia natarajia rafiki wa kiume ni mmoja tu, lakini yani anatarajia rafiki wa kiume yuko mmoja tu, wao wengine wote ni wakina dada na wakina kaka, unajua. Ila comment ni nyingi, watu wakimpongeza, hongera hongera, je umeachana na Nandy au nini? Watu wamekuwa wamecomment, yani vitu ni vingi sana, na Bill Nas hajaweza kuachia neno lolote. Na ukifungua kwenye hiyo account ambayo Bill Nas ameweza kuitag siku ya leo, unaona picha nyingi sana. Picha ya kwanza imeweka Mafioso INC, picha ya pili ni ya Bill Nas, picha ya tatu ni ya nyimbo ambayo Bill Nas amefanya T-Touch, Mr. T-Touch, unaona. Lakini picha ya tatu ni Bill Nas akitangaza bidhaa zake, na picha ya nne ni hiyo picha ambayo inamhusisha mtoto na Bill Nas. Kwenye comment hiyo page, watu wamekuwa wakiongea vitu vingi sana na comment nyingi sana. Maybe Bill Nas anajaribu kuitangaza hii account ambayo itakuwa ni record label yake ya Mafioso kama siku zote ambavyo tunategemea, ama Bill Nas ameweka hii account kama ni ya mtoto wake. Mimi na wewe hatujui. Endelea kusubscribe kwenye account yetu na kuweka notification ring ili kuwa wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine, maana dunia imehamia kiganjani. Kwa update nyingi zaidi, mimi na wewe tuendelee kufuatilia hii kitu ambayo hii account ya Nengatronics imewafollow watu watatu tu, Millard Ayo, Bill Nas pamoja na Bill Nas Empire. Mimi na wewe hatujui ni kinakuja ama kinangojewa. Tumsubiri Bill Nas aweze kutoa statement kwa ajili ya hii kitu. Jina langu ni Romy Jos, endelea kukaa na sisi na usitoke.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.